Wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Jumanne nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku hii ya leo ningependa tuweze kuangalia umuhimu au tuweze kuangalia jinsi Mungu anavyotudhamini, jinsi Mungu anavyokudhamini, jinsi Mungu anavyotudhamini, jinsi Mungu anavyotupenda. Na kuna kifungu napenda kwenye pale Mathayo 44, kunradhi, Mathayo 13 mstari wa 44, na nitasoma. Biblia inasema hivi: tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo, akalinunua shamba lile. Pia tuangalie Mathayo mstari unaofuata 45. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Baba, ni asante kwa hili neno lako siku ya leo. Kazungumze nasi Baba, kanene na mioyo yetu Mungu wetu, katuhimize Baba, katumie hili neno Mungu wetu kufichua pendo lako kwetu Baba, kama watu wako, kufichua pendo lako kwangu kama mtu wako Baba. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha Roho wako Mtakatifu akanene nasi siku ya leo, na akajitukuze na akajitwalie sifa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mara tumeanza na kusoma, unaona ni mistari inayofuatana. Napenda zaidi kwa sababu inaelezea jinsi ufalme wa Mungu ulivyo. Na hapa tunaona kwanza ni mtu na ambaye Biblia inasema ya kwamba hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Siku ya leo tunaweza tukaona kwamba lile shamba na ambalo lilikuwa na hazina iliyositirika katika shamba lile, shamba tunaweza tukalifananisha na ulimwengu. Biblia inatuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Na hivyo tunaweza tukaona ya kwamba lile shamba ni ulimwengu, na hivyo yule mtu na ambaye alipata hazina ndani ya lile shamba ni Mungu, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tuna relate aje? Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili yule aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Tumekubaliana shamba ni ulimwengu, na hivyo Yesu Kristo Mungu aliupenda ulimwengu, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba yule mtu alipogundua ile hazina kwenye lile shamba, Biblia inasema kwamba kwa furaha yake akaenda akauza navyo vyote, akalinunua shamba lile. Kwanza alipoiona aliificha. Angalia hapa, wakati mwanadamu alipotenda dhambi, Biblia inakuwa inazungumzia baada ya hapo ulikuwa mpango wa Mungu kumrejesha mwanadamu kwa Mungu, na ndio maana watu walikuwa wanatoa sadaka za dhambi, lakini hazikuondoa ile dhambi, kwa sababu ilibidi Yesu Kristo atolewe.
awe the ultimate, ile sadaka, ile gharama ya dhambi. Na unaona huyu mtu alipogundua ile hazina aliificha, na kwa sababu alijua lazima ili ile hazina iwe yake, lazima angenunua lile shamba. Vile Mungu alifanya, akamtoa Kristo afe kwa ajili ya ulimwengu wote, lakini lengo lake lilikuwa hazina iliyokuwa kwenye lile shamba. Shamba ni ulimwengu, hazina ni mtu wa Mungu au watu wa Mungu. Biblia inasema ili yule aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Na hivyo ile hazina iko pale ndani ni sisi. Ndio maana Mungu alipoigundua alienda akatafuta mbinu. Kwanza aliificha. Ndio maana kulikuwa na watu wanalipa sadaka za dhambi hadi mpaka Yesu alipokuja. Na Yesu hata alipokuja, shetani hakujua, hakumfahamu. Alikuja kugundua ikiwa dakika mwisho, wakati tayari Kristo ameununulia, amerejesha wanadamu kwa Mungu. Huyu mwenye shamba mtu si mwenye shamba, huyu mtu alipogundua ile hazina katika shamba hakuenda akitangaza. Angalia Kristo alipokuja chini ya jua, mapepo ndio yalimgundua kama mwana wa Mungu. Yule mtu alikuwa anaishi katika makaburi, lakini wale wengine wote waliishi wakibahatisha. Yule mwenye shamba, yule ambaye aligundua ile hazina kwenye shamba aliificha, na hivyo akaenda akatafuta gharama ya kununua lile shamba. Mungu akamtoa mwanawe wa pekee na ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Kwa hivyo tunaweza tukasema Yesu Kristo alifilia ulimwengu wote, lakini hakutaka ulimwengu wote. Shika hilo. Alifilia ulimwengu wote, lakini hakutaka ulimwengu wote. Yule mtu alienda akanunua lile shamba lote kwa sababu ya hazina iliyokuwa kwenye lile shamba. Kwa hivyo hakuwa na haja na lile shamba, alikuwa na haja na ile hazina iliyokuwa kwenye lile shamba. Na hivyo Yesu Kristo alitaka nini? Alipoufilia ulimwengu, alitaka ile hazina iliyokuwa katika ulimwengu. Na hii hazina ni nini? Hii hazina ni watu wa Mungu. Ndio maana umeona nimekupea mfano ndio ujaribu kuelewa na ili tuweze kutembea pamoja, kwamba Mungu alipogundua hii ni hazina na iko katika ulimwengu, aliamua kwanza kutafuta gharama ya kununua ulimwengu wote na ili aumiliki tena. Na ndio maana anamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Maana Biblia ina rekodi inasema huyu mtu alienda akauza vitu vyote alivyokuwa navyo. Na hivyo Mungu, Biblia inasema he gave his only begotten son. Imagine mwanao wa pekee ambao unajua ndiye atamiliki vyote ulivyo. In simple, mtoto wako wa kipekee ni kila kitu ulicho nacho. Na hivyo Biblia inasema aliuza vyote alivyokuwa navyo na ili anunue lile shamba. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hivyo akinunua ulimwengu, lengo lake lilikuwa mwanadamu, watu wake, watu na ambao ni wa thamani kwake, watu na ambao aliwaumba kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili. Kwa hivyo tumeelewana hapo. Shamba ni ulimwengu, na Mungu aliponunua ulimwengu wote, Yesu Kristo alipoufilia ulimwengu wote, hakuufilia si eti kwa sababu aliutaka, kwa sababu alitaka kile kilichokuwa ndani ya ulimwengu na ambao ni hazina. Ile hazina ni watu wa Mungu, na ili kupata ile hazina ilihitaji anunue lile shamba lote, na hivyo kununua lile shamba lote ilimgharimu kila kitu alichokuwa nacho. Kwanza kwa Mungu ilimgharimu mwanawe wa pekee. Kwa Yesu Kristo ilimgharimu kuacha utukufu wote, kuacha uungu, Akashuka duniani akawa kama mwanadamu, akaacha vyote, gharama yote, akachukua vyote alivyokuwa navyo, na ili aje anunue ili shamba kwa sababu ya hazina iliyokuwa pale ndani, na ambao ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilimgharimu kila kitu alichokuwa nacho. Yesu Kristo alikufa asiwe na lolote, hakuwa na chochote mpaka Mungu alimwacha. Si Yesu analia anasema, mbona umeniwacha? Ilimgharimu kila kitu, ilimgharimu mpaka baba yake akageuza uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia, alikuwa maskini, ilimgharimu kila kitu. Akiwa tajiri akafanyika maskini. Biblia inasema hivyo. Na hivyo hata angalia, unajua wakati mwingine tunasomaga Biblia hatuelewi ni kwa nini Biblia inaonyesha mtu alikuja akaomba mwili wa Kristo akauzike na akaazika. Angalia, Yesu Kristo alizikwa katika kaburi la kuomba. Yesu Kristo alifunikwa mavazi ya kuomba. Ilhali alikuwa Mungu, ilimgharimu kila kitu na ili aweze kupata lile shamba. Lile shamba alilitaka kwa sababu kuna hazina iliyokuwa pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, kwa Mungu alipoteza, Mungu alitoa kila kitu, mwanaye wa pekee. Kwa Yesu aliacha utukufu wote, aliacha uungu wote, ilimgharimu kila kitu. Akazikwa kwa mavazi ya kuomba akiwa tajiri vile alikuwa, kaburi lilikuwa la kuomba. Na angalia hapa, na akiwa njiani kuzikwa, akamwaga damu au tone lake la mwisho la damu. In simple, ilimgharimu mpaka vyote alivyokuwa navyo, uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Ilimgharimu kila kitu. Inaweza ikaonekana ieleweki. Hivyo ndivyo wewe ni wa maana. Wewe ndiye ile hazina iko katika lile shamba. Na kuanzia siku ya leo, usiruhusu mtu akudharau. Usiruhusu mtu akuambie Mungu akupendi. Usiruhusu mtu akuambie hautafanikiwa. Usiruhusu mtu akupotoshe, kwa sababu Mungu alikudhamini, akatoa kila kitu anunue shamba. Na si ati alikuwa na haja na lile shamba, alikuwa na haja na hazina, na ambao ni wewe, ni watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, Biblia inakuwa inazungumzia ili yule aaminie. Angalia mahala tulisoma mstari unaofuata. Biblia inasema tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyibiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo juu tumeona, nataka tu kukuhakikishia jinsi Mungu anakupenda, jinsi wewe ni wa umuhimu kwa Mungu. Alinunua shamba na kila kitu alichokuwa nacho kwa sababu yako peke yako, hazina iliyokuwa pale ndani, kwa sababu ya watu wake. Sasa hapa tunaona mfano mwingine, mfanyi biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Angalia hapa, hata tusiende mbali. Hiyo lulu mfanyibiashara aliyoona, mfanyibiashara hapa ni Mungu, na ile lulu aliyoiona nzuri ni mimi na wewe. Angalia vile Mungu anavyotupenda, angalia vile wewe ni wa umuhimu mbele za Mungu. Alienda akauza kila kitu alicho nacho kwanza anunue shamba, na si hata alikuwa na haja na lile shamba. Alitaka ile hazina aliigundua kwenye lile shamba. Angalia mara ya pili, anapata lulu nzuri, na hii lulu nzuri anaenda anauza vyote alivyo navyo na ili anunue hii lulu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, unaweza ukafikiria hii lulu nzuri huenda ikaakilisha zaidi ya vitu viwili au moja, lakini nataka ushike hili siku ya leo.
Kwamba ile lulu nzuri ni nafsi moja. Yesu akasema akipoteza kondoo mmoja, mfugaji alikuwa na kondoo 100 na akapoteza mmoja, akawacha wale 99 akaenda kumtafuta yule mmoja. Huyu mfanyibiashara anapata lulu nzuri, ni yule kondoo mmoja alikuwa amepotea, ambaye ni mimi na wewe. Lulu nzuri ni mimi na wewe. Na Mungu akauza vyote alivyokuwa navyo, akanunua ile lulu. Utukufu wote akauacha, akamwacha mwanaye wa pekee, akaachana na vyote kwa ajili yako. Angalia vile wewe ni wa umuhimu. Mungu akashuka katika kiti chake cha enzi, na ili aje akuokoe wewe, aje akununue wewe. Si wewe ni wa maana? Mbona udanganywe? Mbona upotoshwe na anasa za dunia? Na ilhali Mungu alinunua ulimwengu wote kwa ajili yako. Pili, aliuza vyote alivyokuwa navyo na ili akupate wewe. Wewe kama wewe, usiangalie watu wengine, wewe na ambao unayenitazama, mimi Benson, aliuza vyote alivyokuwa navyo anunue hii lulu iwe mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nataka kusema nini? Wewe ni wa umuhimu, wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Wewe nafsi moja, nafsi moja ni ya thamani kubwa mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati nafsi moja inaporudi, shughuli zote mbinguni husimamishwa, kuwe na sherehe. See the prodigal son pia inaonyeshwa jinsi Mungu anavyofurahia waliopotea wanaporudi kwake. Ilimgharimu. Na hivyo wakati unapojigundua na kurudi kwake inakuwa ni furaha. Na hivyo wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Sijui watu wamekuambia nini, sijui watu wamekuita majina aina gani, sijui umekataliwa na watu wangapi. Alfajiri ya leo nimekuja kukuambia wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Aliyechukua vyote alivyokuwa navyo akununue wewe, wewe ambaye ni lulu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie, maana tunaendelea na hii wiki na ndio tumeanza. Na Mungu anataka tuache kujidharau, tujue kuna yule anayetudhamini, tujue kuna yule anayetupenda, tujue kuna yule aliyetutafuta na vyote alivyokuwa navyo, hata uhai wake, hadi tone lake la mwisho la damu, aikamgharimu uhai wake, ili mimi na wewe tuweze kufanyika wana wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwa wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, alilipa gharama. Na hiyo gharama tu akulipa tu ufanyike mwana wake. Alilipa ufanyike mwana wake na umiliki vyote na ambavyo anavyovimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa gharama Yesu Kristo aliyolipa. Katika Agano Jipya, Biblia inatuambia vizuri zaidi kwamba yeye alimwaga damu yake, na hiyo ndio gharama na ambayo alihitaji kulipa na ili kununua hazina na kununua ile lulu nzuri. Na hivyo wakati inapofikia kwa lulu nzuri, ni umuhimu zaidi kuelewa hili, inakuwa unaibinafsisha, maana hili ilikuwa lulu moja, na hivyo hiyo ni wewe, hiyo ni mimi. Kila mtu anajiangalia kama yeye ni lulu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, angalia hapa, yule mfanyibiashara alilipa kila kitu kupata hii lulu moja hivi, moja tu hivi, na hivyo sasa anaimiliki ile lulu moja. Yeye ameiweka, ameishika katika mkono wake, ameiweka. Biblia zinatuambia ametuchora katika kiganja cha mkono wake. Sasa yule mfanyibiashara, ile lulu nzuri iko katika kiganja cha mkono wake, ameiweka katika kiganja cha mkono wake, na anaiangalia na anasema hii lulu inapendeza. Hivyo ndo Mungu anakuona. Si Biblia inasema, mwimbaji akaimba akasema, anakujua kwa jina lako, anakujua, anakufahamu. Si hata Biblia inasema vizuri, alikujua hata kabla umbike tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Amekuchora, amekushika katika kiganja cha mkono wake. Shika hilo. Ilipomgharimu Mungu kila kitu, ni kwa sababu wewe unapendeza, ni kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unaweza ukajiona ukiwa katika kiganja cha Mungu, akiwa amekushika hivi, anakujua kwa jina lake, akikuangalia ni kumaanisha wewe ni wa thamani kubwa, wewe anakulinda, wewe anaweza akakupa, si eti anaweza, anakupa lolote lile unalolihitaji. Na hivyo alfajiri ya leo, kile tunastahili kuelewa ni kwamba sisi ni wa thamani kubwa, sisi ni wa gharama kubwa. Mungu alitumia vyote alivyokuwa navyo kutununua. Bwana Yesu asifiwe. Yes, alinunua hata vingine hakuvihitaji kwa sababu yangu mimi na wewe. Na napenda zaidi maana alivinunua, maana vinatufaidi wakati tunapokuwa chini ya jua. Wewe ni wa maana, usiruhusu moja akuweke chini. Wewe ni kichwa na wewe si mkia. Alikufa, alilipa gharama, alilipa kila kitu, na ili Mungu arejeshe utawala, arejeshe sura na mfano wake kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alfajiri ya leo, labda unanitazama pale, umekuwa ukiishi maisha ya kusononeka, umekuwa ukiishi maisha ni kama wewe si mtu, umekuwa ukiishi ni kama wewe si wa maana, maana watu wamekuonyesha hivyo. Labda hata ni makanisani umeenda wakakufukuza, wakakuongelesha vile wanataka. Alfajiri ya leo nimekuja kukwambia wewe ni wa umuhimu mkubwa mbele za Mungu, maana tumeona jinsi aliuza vyote akaja anunue shamba kwa ajili ya hazina iliyokuwa pale ndani na ambao ni wewe. Tunaona vile mfanyibiashara alichukua vyote anunue lulu moja nzuri, na hiyo lulu moja nzuri ni wewe. Alfajiri ya leo usiruhusu upotee, usiruhusu uchungu ndani ya moyo wako ukumalize, ukuondoe mbali na Mungu. Usiruhusu chuki, usiruhusu kutoamini, maana Biblia inatuambia ili yule aaminie asipotee. Usipoamini utapotea. Alfajiri ya leo nimekuja kuzungumza na mtu na ambaye labda angependa kumpokea Kristo. Gharama ishalipwa, wacha, haijalishi nini umetenda. Anasema njoo kwangu ewe uliyelemewa mizigo mizito, kubebeshwa na kulemewa na mizigo mizito, nami nitakupa pumziko. Anasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama nini, nitazisafisha. Nini kingine ambacho kingemgharimu Mungu? Dhambi anaisamehe. Alfajiri ya leo ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Yesu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba wewe Yesu Kristo ulikufa msalabani ukamwaga damu na ili uniokoe, na siku ya tatu Mungu akakufufua na amekuketisha katika mkono wa kuume wake juu mbinguni. Siku ya leo Yesu Kristo, ninapokea uokovu ulionipa. Ninaamini ndani ya moyo wangu na kuupokea huo wokovu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeianza siku ya leo, maana ulilipa gharama yote kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Labda uko pale umeishi na machungu, moyo wako umeumia, uko pale umeishi mtu asiyesamehe, umekuwa ukijidharau na ukijiona haufai. Ningependa tu muamini Mungu alfajiri ya leo tunapokuwa tunaomba kwa pamoja. Ambia Mungu, ninaomba unisamehe kwa kutosamehe, ninatubu kwa kutosamehe, nisamehe. Ruhusu kusamehe, ruhusu kuachilia huyo aliyekukosea, ruhusu kutoruhusu hilo shina la uchungu ndani yako. Alfajiri ya leo unaweza ukakata shauri, maana umeona jinsi Mungu anakudhamini. Ile gharama Mungu alilipa umeiona. Wewe ni wa maana, wewe ni wa muhimu. Na tunapoomba, amini Mungu, maisha yako yabadilike kuanzia siku ya leo. Baba, ni asante na hata kwa neno lako Baba. Umezungumza nasi alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, ukatuonyesha jinsi ulitudhamini, ukauza vyote ulivyokuwa navyo, ukalipa gharama kuu zaidi.
Na ili uweze kuturejesha, ili uweze na kutununua. Mfalme mkuu na mtakatifu, ulitununua Baba, tufanyike watoto wako. Ulitununua Mfalme, tutembee katika njia zako. Ulitununua Mungu wetu, tutembee katika uponyaji, katika ukamilifu Baba, katika ukamilifu Mungu wetu. Mungu wetu, natangaza ukamilifu kwa wana ambao alfajiri ya leo wameruhusu kuachilia, wameruhusu kusamehe, wameruhusu kufuata njia zako, wameelewa dhamani yao Mungu wetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninaomba kwamba Roho yako Mtakatifu ataanza na kuwasaidia na kuwakuza Mungu wetu na kuwainua Mfalme, na ili waweze kukutukuza Baba, waweze kuelewa dhamani yao wanapokuwa katika hizo biashara, wanapokuwa katika hizo huduma, wanapokuwa katika hizo kazi, katika shughuli mbalimbali Mungu wetu, wakaweze kujielewa wao ni kina nani na wakatembee kama wana wa Mfalme. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, umejitukuza Baba na umejiheshimisha milele yote. Ninakushukuru maana kuanzia siku ya leo maisha ya watu yamebadilika. Hawa wameokoka, hawa wamesamehe Baba, ambao baraka zao wamezizuia kwa sababu ya kutosamehe Baba, wacha baraka sasa zikawaendee katika jina la Yesu Kristo, maana wameachilia. Kawabariki, wacha wakawe vichwa wala si mkia. Ninakemea hayo magonjwa yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, umejitukuza na umejiheshimisha. Ni asante kwa hili neno lako. Jitukuze Baba, ongoza watu siku ya leo Baba, wanapokuwa katika shughuli mbalimbali, kanyoshe mapito yao, kanyoshe mapito yao, kafunze mikono yao kutengeza faida, kafunze mikono yao kutengeza faida, kawape nguvu ya kutengeza mali. Mungu wetu, kabariki kazi ya mikono yao. Mungu wetu, kawaondolee vikwazo vyote, kawaondolee mitego yote katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu. Labda umeokoka siku ya leo, labda umemrudia Kristo, umesamehe, au pia unang'ang'ana katika jambo fulani. Hizi ndizo nambari zangu. Tunaweza tukaomba kwa pamoja, tunaweza tukazungumza na tukakuzana, na Mungu atakubariki. Hizi ndo nambari zangu: 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Unaweza ukanitumia ujumbe mfupi, ukanipigia simu WhatsApp, utanipata mahala hapo. Na pia ukiwa umebarikiwa, unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako na atakubariki. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.